Leo niko na mchambuzi mkuu anajulikana kama Kula Kula. Of course, kwa simu yako umeweza kumuona, ni mtu ambaye anachambua siasa, lakini vile vile ni mtu ambaye kwa sasa hivi mwaka tunaoingia mwaka 2027 atakuwa anaania incoming MCA. Inakuwaje?
Niko poa sana. Asante sana kwa kunialika hapa. Nimeshukuru sana.
Karibu sana, karibu Kenya.
Asante sana. Kenya ina mambo mengi sana.
Hapa kwa mambo mengi tumeona mama kabisa, wife ya late Raila Amolo Odinga, Mama Ida, vijana wanamkubali sana.
Ehe.
Jana si fununu, ni vitu viko wazi kwenye public domain, sema kwamba amepewa kazi. Tuanze kwanza hapo, mbona amepewa saa hii na mbona haikuwa ways back?
Unaona, kwanza last week nikiwa kwenye hizi interview nilisema kwamba watu ambao wanachia kuvunjika kwa ODM, niliwaambia kwamba wanaweza shangaa sana kwamba ODM haiwezi kuwa inavunjika. Ilikuwa ni kitu ambayo inaitwa negotiation yenye mama alikuwa anataka apewe kitu na alafu ODM pia ilikuwa inafanya ina negotiate.
Yes.
Unajua kwamba ODM inataka running mate na Kithure Kindiki already alisha deliver pale kwa running mate na akaonyesha kwamba anaweza leta kura za Mount Kenya.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kutoa Kithure Kindiki pale inataka negotiation kubwa sana, na ndio kitu ambayo ilikuwa inafanyika.
Yeah. Yeah.
So watu walifikiria kwamba ODM inapasuka. ODM haiwezi kupasuka kwa sababu kama mama ndiye alikuwa na lead team ile ambayo ilikuwa ni ya vijana kina Sifuna, Babu Owino, Winnie Odinga ambao walikuwa wanaenda kando, na sasa yeye ashaenda akapewa kazi na Ruto.
Yes. Yes.
Inamaanisha ile team automatically itaingia huku kwa Ruto na ODM itakuwa moja, kitu ambayo inajua kwamba ODM inaenda kubaki kuwa ODM.
Yes.
Negotiation inaenda kufanywa. Apart from hiyo kitu yenye mama amepewa, hiyo ni ya kuonesha tu watu kwamba Ruto na mama wako sawa na kwamba already negotiation ishaisha.
Yeah.
Ukiona hivyo jua 2027 ishaisha.
Mimi kuna kitu nataka nielewe hapa.
Imeshaisha kabisa.
Kwa hivyo Rais William Ruto ameweza kufanya kumpa mama kazi ili akuwe na access ya ODM.
Ya, unajua hata sikuwa na access, hiyo ni kuonesha goodwill. Kuonesha mama akikubali ile kazi ni kuonesha kwamba amekubali kufanya kazi na Ruto.
Yes.
Na kukubali kufanya kazi na Ruto, mama ndiye alikuwa na certificate ya ODM. Ukweli usemu.
Ni kweli kabisa.
Mama ndiye alikuwa na certificate ya ODM. So mama akikubali kufanya kazi na Ruto inaonyesha kwamba ODM imeshatuonesha mali inaenda.
Yes.
Lakini behind hiyo kazi ambayo mama amepewa kuna agreement mingi sana. Kama niko sure ODM inapatiwa running mate, hiyo niko sure. Na niko sure wamegawa ma CS government wamegawiwa part fulani ya government ya 2027.
Yes.
Niko sure mama anaenda kuback referendum ambaye president alikuwa anaongelea. So kuna vitu vingi sana nyuma ya ile kazi ambayo mama amepewa, lakini ile kuonesha wananchi kwamba mama ako sawa na Ruto, mama akikubali ile kazi kuisha maneno.
Hapa kwa ODM nani nadhani atapewa nafasi ya kuweza ku lead ODM as a leader?
Oh, unaona katika ile argument yenye ilikuwa juzi, hata Oburu Odinga alisema anakubali watu waende NDC.
Yes.
Na kweli hata wewe unajua Oburu Odinga akienda na Babu Owino kwa NDC ama na Sifuna wanaenda kushinda.
Ni kweli.
Alafu Oburu Odinga amefika mahali penye pia yeye amechoka, anaweza kuwa anataka kukuwa mtu kama tu advisor wa vijana wadogo, but niko sure katikati ya Babu Owino na Sifuna mtu mmoja anaenda kuwa kiongozi wa ODM.
Wow. Tukiingia Mlima Kenya, umeona juzi Gachagua ameweza kuchambua vitu vingi sana. Hususan shule, Wajir, unakuta maminista huko wafanyi kazi. Unahisi shida iko wapi?
Unajua shida iko kwa hizi ma organizations zetu za kufanya ya kufanya auditing. Unapata wenzetu wa Somali wana lead vitu mingi sana hapa Kenya. Ukiangalia kwa ujasusi ya DCI ni yao, National Intelligence Service ni yao, Ethics and Anti-Corruption Commission ni yao.
Yeah. Wow, kabisa.
So unapata wao hawafanyiwi ile auditing ambayo sisi tunafanyiwa.
Yes.
Na unapata sasa wao wanapewa pesa badala za kwenda kufanya nini huko, zinakuja wanafanya nayo development hapa Eastleigh, wanajenga mamall, wanajenga makazi, na alafu hawafanyiwi auditing.
Maendeleo huko.
Ambayo hiyo pia inatuonyesha kwamba kuna kitu ambayo inaitwa state capture. Ya President William Samoei Ruto anafaa kuangalia sana zile macheo ambayo amepatia wenzetu wa Somali. Sitaki kuwa mkabila, lakini ni ukweli. Unaona, like the intelligence, the entire intelligence inakuwa run na the Somali community. So unapata kama mtu hata labda alikuwa anaenda kuchunguzwa kesho, ashaarifiwa na mtu ambaye yuko kwenye ofisi kwamba anaenda kuchunguzwa, na unapata sasa anaficha zile stakabadhi ambazo zinaweza onyesha kwamba ameiba ama zile ambazo zinaweza onyesha kwamba amefanya ufisadi, na hivyo ndio maana hawawezi patikana hata wakifanya ufisadi. Na kitu ambacho Gachagua alisema ni ukweli. Tunafaa kukua kama watoto 20 wanaitwa kutoka Wajir wakikuja Central kusoma. Hiyo ni ukweli. Mimi si supporter wa Gachagua, lakini ni ukweli alisema. Kama watoto wa 20 wanaitwa kuja kusoma Central, which means watakuwa wamekaa kwa space ya watoto wengine wanafaa kuwa hapa Central wenye wanaingia kwa hizi mashule.
Kweli.
Kwa hivyo inafaa kuwa pia pale Wajir watoto 20 kutoka Central wanafaa kuenda kule. Lakini ukweli unapata inakuwa kwamba hawa watu hawafanyi development huko kwao. Hiyo ni ukweli kabisa. Na nadhani Wakenya saa zingine si lazima tu tukashifu kwa sababu ya kukashifu. Mimi niko na shida na Gachagua kwa vitu vingine, lakini kitu kama hiyo naweza kuwa na msifu kwa sababu ni ukweli.
Anachokizungumza.
Anachokizungumza ni ukweli.
Haya. Mimi binafsi nikiangalia na hapa tukiondoa ukabila kabisa, mtu kama Natembeya, tukimuingiza Ndindi Nyoro, za ndani zinasema Natembeya anaweza kupewa nafasi ya kuwa vice president. Maanake tukiangalia watu, tukiangalia kikazi, si ukabila kabisa. Unahisi Natembeya hiyo nafasi anaweza ipata?
Ina depend ni deputy president wa nani? Ni deputy president wa nani? Tayari kwa ishara Matiang'i kupewa party leader ya Jubilee na tuonesha kwamba anaenda kwa flag bearer wa Jubilee. Hiyo tuko sure Matiang'i anaenda kwa election. Huku kwingine hatujajua. Lakini unaona Matiang'i akikuwa anaenda kwa election, kuna swali kubwa sana kwa hii kitu ambayo inaitwa United Opposition. Nani anaenda kuwa running mate wa Matiang'i? Kwa sababu sasa ukileta Natembeya inamaanisha Kalonzo hayuko kabisa kwenye hesabu kwa United Opposition. So Kalonzo anaenda wapi?
Kalonzo amekuwa na ukimya sana, watu hawamuelewi for now.
Kwa sababu so inamaanisha ndio Kalonzo asimame na Matiang'i asimame, hatuwezi kuwa na United Opposition. First of all. Sasa kama hatuwezi kuwa na United Opposition inamaanisha kwamba already opposition inaenda kuwa na two factors. Kunaenda kuwa na ile ya sema for example Natembeya na Matiang'i, alafu kutakuwa na ya labda Kalonzo na maybe Ndindi Nyoro, kitu kama hiyo, ama na Babu ama na nani ama na mtu wote tu.
So,
Na inamaanisha hiyo kwamba already kuna division kwa opposition.
Of which haifai kuwa, sio?
Unajua kitu ambacho Ruto alifanya, ali make sure kwamba ameweka opposition in a way that haiwezi unite. Kwa sababu ukiangalia Ruto anafanya kazi na Uhuru Muigai Kenyatta. Si cabinet wale ambao Uhuru ako na watu wangapi kwa cabinet ya Ruto?
Wengi sana, of which ni Wakikuyu.
Watu kama watano. Yeah. Sasa Uhuru na Ruto wanafanya kazi pamoja. Na hata Ruto alienda akatembelea Uhuru kwake nyumbani, na hiyo ndio siku ambayo Matiang'i alisemekana na kwamba lazima kuwe kwenye ballot. Naelewa? Na yeye kukua kwenye ballot inamaanisha tunatoa hesabu ya Kalonzo. Na tukitoa hesabu ya Kalonzo inamaanisha United Opposition haiwezi kuwa. Na United Opposition isipokuwa ni shida sana. 2027 ni shida sana. Kwa hivyo wanafaa kujua kwamba for them wangeleta Kalonzo, Matiang'i wakae chini, mmoja akuwe running mate, mmoja akuwe nini. Lakini mtu kama Natembeya aingizwe kama hata kwa speaker ama kitu kama hiyo. Kwa sababu Natembeya bado ni mdogo. Atapata tu time, siku moja atakuwa running mate. Lakini the moment Natembeya anaingia kama running mate, wacha nikwambie ukweli leo, opposition haiwezi kuwa united. Haiwezi kuwa na united opposition.
Haya, tukimalizia in general, any wisdom that you have to share to Kenyans about how it is happening in politics?
Sasa kuna fraction mingi sana zinatengenezwa. Kuna coalition mingi sana, kuna formation mingi sana. Lakini sijaona formation ya vijana. Sijaona formation ambayo iko na running mate ambayo ni kijana ama presidential aspirant ambayo ni kijana. So the only people wenye wanaweza change dynamics ya politics ya Kenya ni vijana. Na sisi hapa tunajaribu sana kadri ya uwezo wetu kuleta vijana wote pamoja na kujaribu kuingiza wengine wetu kwenye leadership. Hata saa hii unaona pale kwenye bunge la wananchi ya national tunafanya uchaguzi na tulikuwa tunataka tuingize damu mpya, kwamba vijana Fresh blood, kwamba vijana waweze kupata uongozi, vijana waweze kuwa kwenye uongozi, ndio pia tukifika kwa national politics we are ripe for leadership.
Kweli. Fresh blood, yeah.
Sasa vijana wakiungana Kenya ndio peke yake wanaweza exchange the dynamics, sababu opposition haiwezi kuwa nini. Lakini nashangaa pia kwa nini vijana sasa zile watu wanaenda maandamano, vijana wanaenda kukufa, tunahitajika sana, lakini saa ya uongozi hatuhitajiki.
Kweli.
Nauliza tu kwa nini sikusikia mtu mkubwa amekufa kwenye maandamano ambayo zilipita.
Wanatupiliwa mbali, yeah.
Lakini sijasikia pia vijana kwa uchaguzi. Kwa hivyo wametuweka sisi ni wale watu wa kwenda kukufa ndio wa negotiate power. So I would like to tell our leaders wetu ambao wako pale juu to consider the leadership of the youth. Youth sahi tunakuja tuko informed, tunajua vitu vingi. Hatukuji pale kuchoma parliament. Tunakuja pale kufanya kazi. Na vijana pia ningewahimiza kwamba wachukue kura na tushikane pamoja. Tukishikana pamoja sisi peke yetu ndio tuko na nguvu na uwezo wa kuweza kuchange government. Bila wengi, tukiwachia United Opposition wale wameoshwa kitambo sana.
Watachoka.
Walioshwa kitambo sana, walipangwa kitambo, kwa sababu ukipata Uhuru anafanya kazi na Ruto na Uhuru bado ndiye anapanga United Opposition, which means ni Ruto anapanga United Opposition. Yeah, so mimi naweza omba tu vijana tushikane, na tukishikana tufikirie na tusikue watu ambao tunaongea tu. Tukue na kura, tukue na maono, tukue na vitu ambavyo tunaenda kufanyia Wakenya, which means tukue wale watu tuko organized mbele ya ukienda kukata mbele ya rais ama mbele ya mtu unaonekana kama mtu ako organized Yeah.
kabisa.